Baada ya msanii Diamond Platnumz kuzungumza mara baada ya Zuchu kuandika barua mbili kupitia ama kutokana na kile ambacho kilitokea jana, kufungiwa kwa video ya Mtasubiri Sana ya Diamond Platnumz aliyoshirikiana na Zuchu, ambapo BASATA na TCRA walisema kwamba kuna vipande ambavyo vina ama vitaleta ama vimeleta ukakasi kwa baadhi ya madhehebu hususan dini ya Kikristo. Sasa Diamond Platnumz alikomenti kwa Zuchu na akaelezea vile ambavyo yeye ametazama swala lile na akaweka maswali pale kupitia katika vile vipande ambavyo ndivyo vinavyosemekana kwamba vina ukakasi kwenye baadhi ya madhehebu. Sasa ukiachana na Diamond Platnumz, moja kati ya mameneja kutoka WCB Record Label Babu Tale amekuja naye akalizungumzia hili swala la BASATA na TCRA kufungia video ama kutotaka video ya Mtasubiri Sana kuchezwa katika TV station. Babu Tale ameandika, hakuna mwanadamu anayependa kuchoka anapokuwa katika jambo linalotumia nguvu na akili, lakini unaweza kudhani kila jambo ni rahisi pale unapoyaona matokeo ya ufanisi ambao mtu hajalalamika kuwa mgumu kutekeleza. Hebu tazama ugumu wa kufikiri jambo unalodhani mwingine hajawahi kufikiri na linafanikiwa kubeba heshima ya kuwa ni jambo la kipekee. Kwa kawaida watu hawatafuti makosa kwenye jambo dogo bali lile lililokuwa kubwa zaidi. Lakini kabla ya kuamua juu ya jambo kubwa, naamini ni muhimu kuhesabu muda, nguvu, rasilimali na mkanganyiko wa kuliamua jambo kubwa. Kiukweli, adhabu zinazotolewa na wazazi kwa watoto zina tafsiri dhamira ya kukandamiza ukuaji au kudumaza ukuaji, kujituma na kujitegemea. Si jambo linaloshangaza mtoto kukimbia shughuli za familia kwa kuwa utambulisho hauna faida kama adhabu ya ndani inamzidi kibaka aliyeiba kwa kupitia dirishani. Ni maneno ambayo hayajakaa wazi kuzungumzia hilo swala, yamekaa kimafumbo mafumbo, lakini kwa tafasiri nzuri, kama una akili nzuri basi utaweza kuelewa kile ambacho ameweza kukizungumza Babu Tale hapa akisema kwamba wazazi, akimaanisha kwamba TCRA pamoja na BASATA. Kwa hiyo yote kwa yote, kwa hiyo hapa kwa tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba Babu Tale naye ameweka neno kupitia hiki ama kupitia hili swala la TCRA na BASATA kufungia video ya Mtasubiri Sana ya kwake Diamond Platnumz ambayo ikamshirikisha Zuchu. Wewe mwanafamilia wa Rick Media, niongezee uelewa kwa kile ambacho amekizungumza ama kukiandika Babu Tale. Wewe kuna namna ipi ambayo umemuelewa Babu Tale? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.